Ukiwa na viroba 200 ina maana wewe unakuwa na ndoo 200. Ndoo 200 ukitia miroba 20, nyanya 10 ya nyanya marobo yote yatamilika. Pamoja huwa upande kama mbili, inategemea nyanya ziko kilo ngapi. Au inaweza kujulikana kuwekwa pale miroba 400 pale. Wale pale hawatumii nyanya nyingi kama hawatumii.
Nyanya anatumia.
Ukaa fikiria wadudu zinapatikana.
Yanauzwa
Lini utarajia kuja kula?
Mm.
Mipango yako karibu
Ninayo mpango karibu wiki ijayo. Ninao mpango karibu wiki ijayo, nao mpango karibu baada ya hii Jumapili hii, nadhani kwenye Jumapili inayokuja.
kija hebu angalia hii neta kidogo sana, itakija kuja sana nyingine mchukulia maisha, lakini nikwambie utashangaa nyanya huchanuka nyanya asubuhi na mafaulu bilinganya na magunia vipi matamu laini, lakini tikiti maji yote inapatikana karibu na sasa ile kilimo ya ardhini inatokea ardhini, nguvu nyingi asubuhi kwa ile ukishaweka ndoo yako unakuja asubuhi unatoa majani yaliyobaki kidogo, maji unamwagilia leo kidogo kidogo, kesho yaani 2, 3, 4 tu tayari wewe umeshapata. Sasa lako ni
Rudi nyuma kidogo.
mitatu minne, hela yako imesharudi. Mapapai ndio ng'olewa, utashangaa. Papai ndio mbegu ya kisasa nakutia ndani ya ndoo, utashangaa. Lakini nadhani inabidi wewe ufanye mishahara sana. Mimi naweza kusaidia kwanza, fikiria, kuangalia na
Simamisha kidogo baba, simamisha kidogo. Hebu mwambie yule achukua picha ya hapa. Onekana na Kigoma. Wala nzuri, wala
hii Mtu ni ya kawaida, sio?
Haina
Natural unaita. Yaani unamshangaa hata mtu mmoja
ya Mjerumani
mtu mpaka
ndio sababu yao kama wakulima vipi
sio shamba yangu. Eh?
shamba mtu amejaribu kupanda manazi, mahindi, pale wanapata pata mazao
Njia mnaijua vizuri nyie?
Jamani,
Yanyoshe ile ile. Pate hiyo barabara hiyo.
Halo. Eh, kwema. Salama.
Nini utatumia na ya serikali au ya wananchi?
hii ni
Kushoto kulia hapa. Kushoto.
msitu wa maana, huu msitu wa maana
Wafanyakazi wafanya na wananchi hodari katika kazi gani?
kumafya iko
Wengine wanakuwa hodari kilimo, wengine wanakuwa hodari
yaani kule mafya
ujenzi, yaani wananchi zaidi. Mwingine ukienda Wasukuma unapata wakulima, ukienda sehemu nyingine unapata wakulima.
kuni
Sasa wananchi wanakuwa hao wanahusika
hapa sana wafanya biashara na zaidi kuna mazao makubwa
kilimo
na kile kilimo kidogo kidogo, kile kilimo mihogo, mpunga, migomba,
kidogo kidogo, hii ya kujikidhi mwenyewe, sio ya kilimo ya biashara.
kile kilimo kile kidogo kidogo, sio kile kilimo